Kabisa kabisa.
Kuna sehemu hapo niongezee ambacho pia alisema engineer.
Ndio.
Kuna watoto ambao wanaweza kuwa exceptional, sawa, huko mtaani na watakuwa wanakwenda pia mashuleni, sawa. Mtoto akionekana na kitu cha ziada na ana uwezo, yeye hatolipa, watajiridhisha zaidi, watamchukua, watampeleka kwenye soccer school.
Yeah.
Kwa maana kwamba kama mwanzo pengine kuna watu walidhani kwamba pengine 400,000 sasa kuna watu tu level fulani wanaweza wakatoa, kuna watu wa chini watashindwa.
Yeah.
Lakini kama wewe ni mtu wa chini na mtoto wako anaonesha kitu, anaweza akapata fursa bure.
Na hayo injinia amezungumza mengi sana.
Ndio.
Mimi nataka tuanze hapa kwenye eneo hili la gharama, kwamba wataangalia pia na mazingira, kwamba pengine watu wakaa Gongo la Mboto ndani ndani huko, ama Majohe kwa kina Jemedari huko, ama watokea wapi huko, na ambao wakaupanga Masaki. Gharama ndio hizi ambazo zimetoka, kwa maana ya wale watoto ambao wapo katika mazingira mazuri zaidi, kwa maana ya wazazi wao wana kipato kizuri zaidi. Sasa hawa ambao wazazi wao kipato chao ni maisha ya hali ya chini ama maisha duni, hizi namba pia waziweke, yani rasmi, kama ambavyo wametoa namba za kwa mwezi.
Hapo unashauri ama unauliza?
Mimi ndio natoa naelezea hapa, alafu linafuata swali
Ah, okay. Sawa. Waweke pia namba.
wawaki namba kwamba bana hawa hali ya maisha ya chini hawa watalipa 200,000.
Sawa. Mtu wa Mbagala. Sawa.
Hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi na italeta afya zaidi.
Itakuwa imenyooka.
Yes.
Kamanda, umesikia maoni ya Mkai?
Ya, nimesikia.
Maisha yetu kuongea tu hivi tunafahamiana sisi.
Vipi?
Actually inapaswa kuwa yani ingeeleweka kwamba siku watakapofika Mbondole,
Kabisa.
hiyo huko Mbondole bei itakuwa ni shilingi ngapi?
Kabisa.
Mbondole
Ndo wapi huko?
Hiyo ni
Ashrafu atanisaidia.
yes, ukitoka Chamazi pale
Au Zingiziwa au Homboza.
kutoka Chamazi.
ndani ndani huko Mbande unaingia ndani hivi inaitwa Mbondole.
Mbondole. Watu wanaishi, nyinyi mnaishi mbali, nyinyi washua huko.
Lakini inawezekana
Ya, hawezi jua hayo mambo.
usiweke kwa sababu hujafanya hiyo scale yako ya kwenda kujua aina hao watoto na mazingira. Unaweza uka budget bei na ukifika kule kumbe inahitajika ya chini zaidi, ama
Sasa hivi vitu havitakiwi ku hiyo research inatangulia ndio hiki kitu kinakuja ku.
Yeah.
Maana yake hapo utakuwa udhaifu.
Yeah.
Juma, ukitaka kuiweka hivyo unataka kuiweka wewe, maana yake utakuwa bado ni dhaifu. Kwa sababu kama tayari ulishapanga kwamba kutakuwa na bei za hivi na hivi, walipaswa kufanya hiyo research waijue, alafu ndio waende huko kwa
Tuwekee figa tu basi.
labda wamezindua tu.
watu. Watafikaje? Achana na mambo ya kulabdia, labda achana nayo kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wanazungumza.
Mimi nauliza kwamba wamezindua. Uzinduzi ukishafanyika utekelezaji unafuata.
Juma, hawa watu washazindua mpango wao. Hiki kitu sio cha jana au cha juzi. Aliposhauriana naye amezungumza yeye miaka 3 nyuma.
Yeah.
Unaelewa? Tukimsikia engineer, sio wewe, 3 years back.
Kufanya hivi 3 years back, kufanya hicho walichokifanya.
Sasa kama ni miaka 3 linakuja leo kuzinduliwa, hili jambo la muda mrefu. Hivi vitu vyote, hizi hatua zinatakiwa ziwe zimepitiwa, zimekamilika na zinazinduliwa. Sasa usiwasemee kumbe wenyewe walishafanya hiyo kitu. Maybe wamesahau tu kusema ikiwa ni Mbondole au Homboza bei itakuwa kiasi hiki.
Yeah.
Ndio tunachozungumza hicho. Sawa?
Au baada ya mjadala kuwa mingi, pengine ndio hii hoja ikaja sasa kwamba tunapunguza.
Unanielewa? Yes, sasa kama ni hivyo basi maana yake pia walipaswa kufanya haraka haraka na kutuambia basi bwana, siku tutakapotoka huku kwenda Zingiziwa bei haitakuwa hii.
Yeah. Namba ni hizi hapa.
Na pia mimi
Sawa? Bei ya Zingiziwa au kwa Mkolemba bei itakuwa kiasi hiki.
Kabisa.
kitu kimoja ambacho mimi ningetamani kufahamu, labda Juma unaweza kutusaidia kwa sababu ulikuwepo pengine, na naamini ulizungumza na Pitso, hamkuishia tu kupiga picha. Ye huyo kwa mfano
Kwani picha umepiga? Kwani picha umepiga?
Mbona sasa ndugu yangu umeanza kuharibu mjadala?
Kwa nini hutaki kuvumilia?
sijaribu
Hebu vumilia. Picha kama umepiga, vumilia.
au hamkupiga picha?
Haya tu.
Haujapiga picha wewe?
Mlipiga story.
Na mimi ndo nilimpiga hiyo picha.
Picha, sasa ni nini?
Kumbe mlikuwa wawili.
Sasa picha
Yes, mimi
Sasa
mmepiga.
nilikuwepo.
Tulia basi, vumilia tu.
si jambo mimi kwanza swali moja la kizushi ambalo nitamani mngemuuliza huyu mchezaji mmoja kwa mfano ambaye ametoka kwenye Pitso Schools akaenda Sundowns leo, ye ametoka katika wale ambao wanalipia au ye ni exceptional katika wale ambao bwana wewe ni exceptional usilipe?
Lakini anaweza kuwa mmoja both.
Moja kati ya hivyo vitu ulivyotaja, lakini kashatoka kwenye school, hapa ni school.
Yeah.
Na unajua mimi nimeogopa pia mtu anaposema akiwa exceptional yani hatolipa.
Kwa hiyo wale ambao ni sio exception watafanywaje?
Kamanda, subiri basi jemedari amalize.
Hatolipa.
Unalipa.
Si umesema wewe hapo kama mtu akiwa exceptional hatolipa. Unajua kwenye hizi timu zilizopo sasa za vijana hizi za vilabu kuna mambo mengi yanaendelea.
Yeah.
Kuna watu wengi wanapigwa pesa na watu wanaozisimamia hizi timu za vijana.
Ni kweli
Sababu watoto wao wanatamani wacheze kwenye hizo timu, watu wanalipa hela, alafu watoto hawa enrolled kwenye hizo timu.
kabisa.
Na hii nafasi ya kusema mtoto wako akiwa exceptional, mimi naona itakwenda kutumika vibaya pia kwa watu.
Naomba tushikie hapo hapo.
Tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown Radio 92.1 FM inakushika popote ulipo. Tupo mwaka wa mbele imewashika.
Azam TV tumewasha moto tena, tumewarudishia bei yetu ya zamani, na safari hii ni balaa zaidi. Kisimbuzi na antena yake 39,000 pekee na
Azam TV, burudani kwa wote. Safi kabisa. Pata kisimbuzi chako hivi sasa cha Azam TV uweze kuenjoy mambo mazuri ambayo yanapatikana Azam TV. Burudani ya kandanda, tamthilia kadha wa kadha, basi unazipata Azam TV, burudani kwa wote. Bila shaka mambo ni mazuri kweli kweli. Ibada ulikuwa unaendelea, kuna kitu ulikuwa naam.
Na wakati naendelea, kwanza nitoe taarifa nyingine.
Kuna ni ndio.
Tunasikilizwa na watu wengi. Kuna kakaangu mmoja hivi, wakati naanza kucheza mpira nikiwa kijana mdogo mdogo pale Mtwara, kuna wachezaji wakubwa walikuwa wanacheza, nilikuwa nawaona wakicheza zamani huko nawafuatilia. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Deonis John. Deonis John alikuwa mchezaji anacheza Coast. Nikuja baadaye nikacheza naye Bandari ya Mtwara. Anatusikiliza hapa na anatufuatilia, anasema pia ameniambia habari ya mtu mmoja, brother yangu mwingine alikuwa anacheza pale naye alitoka Coast, alikuwa anaitwa Ali Majeshi Majo, alifariki naye amezikwa mwezi uliopita.
Oh. Ah, pole sana.
Kwa hiyo naona napoteza watu.
Kweli, kweli, na
Napoteza watu au ndio sisi tunacheza, yani unasema mimi yule nitamfikia.
Majembe. Ni role model.
ndio maana nilivyosema
Watu ambao wamewa inspire.
Alafu baadaye unakuja unacheza nao.
Okay?
bwana we sisi bwana wa Tanzania bwana.
Tumepata nafasi sana sisi. Anyway.
Nilivyosema jemedari legend wa kabumbu.
Hawataki.
Ah, sasa jemedari ana legend gani?
Na mimi
Kwani legend ni nani?
Legend ni nani? Si neno tu, si ni gwiji tu.
kuna mtu
Gwiji sasa hawaelewi. Ushastaafu kucheza soka. Sasa watu wanachoamini
Yes, na
Gwiji, unataka kusema jemedari ni gwiji?
yes.
Jemedari legend.
Ndio amestaafu.
Yes. Na mimi mwenyewe nipo hapa kujidefend. Yes.
Okay.
Bisha.
Kwa hoja lakini.
Yes.
Wewe ni mchezaji wa zamani jemedari.
Ni legend.
Sawa, tuendelee.
Sawa.
Yes.
Ameshinda kwa hoja.
Wewe weka hoja mezani, mimi ni
Labda hebu mkumbushe, unajua legend inaendana na legacy. Hebu mkumbushe
Yeah.
Mimi ndo mchezaji,
legacy yako moja au mbili.
No.
legacy yangu moja kubwa kwanza, mimi ndo mchezaji pekee ambaye nimeongoza kufunga magoli kwenye timu ya Kariakoo ya Lindi mpaka inapanda daraja mpaka imekufa. Na nikatoka kwenye timu hiyo kuja kucheza timu ya taifa nikiwa nasoma form 5.
Du.
Nimeitwa national team. Yes.
Watu yache utakuja kufahamu historia.
Bado umeridhika Juma?
Niko form 5 nimeitwa national team.
Yaani Juma moyo wake unataka kupinga lakini hoja hana.
No, wala siwezi kupinga kwa sababu mmesema mtu ambaye ni legend ndio gwiji, wala mna neno, tuendelee.
Mpaka timu imekufa mimi naweka rekodi pale. Natumbukiza.
Solomon Kalou ni legend, si ndio hivyo?
Kuna siku Juma
Chelsea na Ivory Coast.
Ni
Na Ivory Coast.
kuna
gwiji, ni gwiji.
Yes.
Jemedari, kuna siku Juma
Sawa.
Okay.
alikuwa ananiambia kwamba hukuwahi kufanikiwa kwenye mpira, kuachieve kwa maana ya kushinda mataji.
Okay, sawa.
Kufanikiwa ni kufanyaje?
Kushinda mataji.
Jemedari.
Kwa mimi nikiipandisha timu daraja kutoka daraja la pili mpaka inakuwa Premier League, sijafanikiwa bado.
Ni gwiji. Ni gwiji.
Okay.
Kufanikiwa nini?
Umemjibu pale.
Ningekuwa napata vikombe kile nikipandisha daraja, singekuwa na vingi tu.
Okay, asante. Asante sana. Sasa hili tunaliacha. Tulikuwa tunachagiza kidogo na watu wamependa show kwa sababu tabasamu ni kubwa kweli kweli. Na ndio inatakiwa tuwe hivi.
Kabisa.
Sawa. Sasa tulikuwa tunazungumzia kwamba matamanio yangu mimi nataka Yanga iwe leo iwe kesho watuwekee namba za sisi watoto
Utamnunia nani maisha umeyakosea mwenyewe?
Yeah, of course tulikuwa tunazungumzia kwamba
ambao tunatoka katika maisha ambayo ni duni.
tunafahamiana. Unajua hii issue ilipotokea kuna mtu ambaye amenipigia simu kutoka Arusha.
Naam.
Akawa anajaribu kuniuliza kuhusiana na hii jambo la Yanga na anatamani kuona kwamba nimfanyie mpango wa pesa, yani wa kupata mwanawe kupata nafasi.
Yeah. Okay.
Hapo ndo loopholes zinapoanzia.
Yaani umpigie done yani.
Yani anataka kupata nafasi.
Huyu awe mtu kati kwa ajili ya connection.
Kupata nafasi. Si watu wanajua kupata nafasi ni tabu.
Yeah.
Unajua ukishataja Yanga, kuna watu wengi wapenda Yanga. Wanataka watoto wao labda wacheze Yanga. Wanataka watoto wao labda wapitie, yani kujinasibisha na Yanga.
Yeah.
Kwa mtu anaona kupata nafasi ni shida. Ukishaanza na loophole ya kwamba ukishakuwa una kipaji itakuwa bure. Wawe makini sana na hayo maneno hayo.
Tumia neno exceptional.
Ni exceptional.
Ndio.
Exceptional. Sio kila mtu atapata ubure.
Unakipimaje?
Eh?
Unakipimaje?
Wanakwenda mashuleni wamesema wanakuwa kuangalia.
Unaangalia. Yes, ndio maana nakwambia mimi nimeishi nikifanya kazi za vijana. Najua watu wanaofanya hizi kazi.
Yeah.
Najua imani zao.
Kweli.
Najua yanayotokea huko. Mimi sikuambii kwa sababu nazungumza tu. Juzi tu hapa nimefanya hizi issue na JKT. Nimekutana na matatizo ambayo ya watu wanapewa pesa, watoto wanalipishwa pesa, lakini haba hawahitajiki.
Yeah, kabisa.
Haba hawako kwenye hakuna nafasi.
Ni kweli. Ni kweli.
Nafasi zimejaa. Sio, lakini bado watu wanatoa pesa.
Ni kweli. Pesa.
Sasa kuta mwingine anatuambia huyu mwanao huyu ni exceptional. Mzazi anaamini kama huyu ni exceptional. Sawa? Lakini bana kuna ili nafasi nyingine ziko nyingi. Sasa unajua kule nafasi exceptions tunataka watano tu. Wewe unataka mwanao akawe katika watano.
Utatoa hela ndefu tu.
Wanakupiga badala ya kusema unalipa laki nne nne ili ulipe milioni 5, mtu anakuambia bwana sasa unajua kupunguza milioni 5 au kutoa milioni 2 na au 3, kuna mtu nampa sio nini nini, unatoa, unapigwa, utafuta watu mpaka kichwa kitakuuma.
5 au laki Yeah.
Simu za watu hazishikwi wakati huo, zingine hazipatikani. Kwa hiyo lazima waangalie.
Yaani hiyo ni tahadhari ambayo umetoa kwenye zoezi hili. Nadhani ni jambo muhimu sana kwa sababu kweli watu kwenye nani hapo watu wanalazimisha sana vitu, lakini jemedari Soccer School, moja kitu kilichozungumzwa pale ambao tungetamani watu pia waelewe ni kwamba walisema, sio mimi, walisema kwamba soccer school sio lazima kila mtoto atakayepelekwa pale aje acheze mpira, kwamba achezee Yanga au achezee timu
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa why
yoyote, anapelekwa
Mwache bwana, mwache amalizie bwana.
itwe
anakwenda kupata elimu kuhusiana na nini? Na mpira. Kwa hiyo hata atakapokuja kuwa mchambuzi kama wewe au akawa ni shabiki, anasema hata shabiki anayeangalia mpira, ukichana na ushabiki wao wanaofanya olela olela sasa hivi, shabiki pia bado anatakiwa kufahamu mpira.
Watu wajue A, B, C, D.
Kwamba pale mtu amekosa unamtukana tu hata Dube, kumbe jemedari ambaye umecheza mpira ukiangalia unajua kabisa yale mazingira asingeweza kufanya hicho ambacho mtu wa kawaida anakizungumza. Lakini ukipata hiyo knowledge tu kupitia soccer school, baadaye unakuwa mtu ambaye uelewa wako ni mkubwa. Ndio wanachokwenda kukifanya kwenye soccer school, hawaendi tena tu kutengeneza wachezaji.
Ni kitu cha kawaida hicho Juma, eh? Hata katika maisha ya kawaida. Tukiwa wadogo wote tumejaribu kucheza mpira.
Yeah, ni kweli.
Tumepata hiyo knowledge ndogo ya kucheza mpira kwa sababu ndio michezo ya kiume, ya watoto wa kiume, unaenda kucheza mpira, mnafanyaje? Mnajaribu wote. Huko ndoko mnakojuana kwamba fulani anajua, fulani hajui. Na wewe huko ndoko unapojua kwamba una talent au huna, unapoamua kutafuta direction nyingine au kusimama na hiyo kitu kwa sababu unaona mabrother, watu wanavyokupraise wenzio, wanakupa hiyo nafasi.
Na hapo hapo nikiongezea kwamba kipaji unacho lakini hupati mafunzo sahihi.
Sawa. Kwa hiyo of course usingetegemea kwamba hizi shule zikianza basi wote watakao kwenda pale baadaye watakuja kuwa wachezaji.
Yeah.
Sio kweli. Hata ukipeleka kwenye academy wapo wanaocheza afu baadaye Wanaacha wanaenda kwenye mambo mengine.
Wengine wana uwezo wa kuimba pia.
Sio?
Yeah.
Ni watu wengi tu.
Kupiga muziki, kuchora.
Wengine anajiingiza kwenye jambo jingine na aziweza kwa sababu tofauti tofauti. Inawezekana mtu mwingine ana talent ya kucheza mpira kubwa tu, lakini pia darasani ni mzuri pia. David Beckham ana rafiki yake ambaye alikuwa anacheza naye, lakini sasa baadaye mmoja yeye akaamua kwenda kwenye kuwa engineer, Beckham akaja kuwa mchezaji, Beckham kwa maarufu, lakini ni mtu ambaye Beckham akiwa anamrate kama huyu jamaa ana uwezo, lakini wazazi wake wakasema hebu pambana pambana na mambo mengine ya shule na nini.
Yeah.
He became an engineer. Sio? Kwa hiyo ndio maisha yalivyo. Mimi pia na rafiki yangu kuna nacheza naye niliamini kwamba huyu jamaa anakuja kuwa bonge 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 la mchezaji. Sio? Lakini baadaye amekwenda akaenda chuo cha ufundi, akasoma mechanics, akaachana na mambo ya mpira. Sasa hivi anafanya kazi bandari ya Mtwara. Ndio maisha yalivyo.
Evansi, kwa dakika chache pia, mwanzoni pia tulifikiria fedha hii inavyoonekana labda 400,000 kwa kila mwezi, kuna watu hawawezi kumudu.
Yeah.
Lakini research ambayo pia imefanyika baada ya siku ile kwenda pale, inaonekana watu wengi wanalipa fedha nyingi sana, na mifano iliyotoka hata Watanzania wengine akiwemo kina Joh Makini wamepeleka watoto wao nje, wanalipa fedha nyingi sana, na expense za hao watoto kwenye hayo maeneo, kulipa tu pengine session ya saa moja kwenye hivyo viwanja Masaki na maeneo mengine, unakuta 200,000, 150,000, mipira bado wape jezi. Ukija kucalculate kwa haraka haraka unaona 400,000 kumbe ni pesa ndogo tu ya kawaida.
Yeah.
Na mpira ni gharama.
Mpira ni gharama.
Na kama tunaamini kwamba huu mpira unatakiwa kuwalipa watu fedha nyingi na wenzetu wanapata pesa hadi kwa wiki, wanalipwa mishahara mikubwa, kumbe 400,000 si chochote si lolote. Kama una malengo kweli kwamba mwanangu anapaswa kupambania kipaji chake, lazima umpambanie.
Lazima tunasema huwezi kupata kitu kama hutoi kitu.
Ndio.
Yaani toa kitu ili upate kitu. Lakini tunaangalia hayo mazingira ya kutoa, ni watu wa aina gani wanatoa. Sio kila mtu anaweza kuafford hiyo 400,000 kwa mwezi. Yaani hatuzungumzi ni unatoa 400,000 kwa mwaka, ni kila mwezi unaweka hiyo 400,000. It means ukishindwa kutoa ndani ya huo muda unapoteza hizo sifa za wewe mwanao kuendelea kuwa hapo. Unaona watu kama kina Joh Makini na gharamia watoto wao ni kwa sababu kuna vitu amevizungumza Jimmy, kumekuwa kuna kona kona nyingi kwenye mazingira yetu ya mpira. Kwa watu wanatafuta sehemu sahihi. Ndio nitatumia gharama kubwa, lakini mwanangu yuko kwenye misingi sahihi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah.
Kuliko leo naambiwa nilipie, mwanangu anaenda wiki ya kwanza kuonekana kwamba kuna kitu anakifanya, afu mwisho wa siku milango inafungwa, watu wapokei tena simu na umeshalipa fedha nyingi kwa watu. Kwa hiyo watu walikuwa wanapeleka watoto huko ni kwa sababu hakuna mwanga unaoonekana kwenye mpira.
Na ni bahati tu unapata, unakuwa na kipaji sawa, alafu mzazi wako anaweza kufanya hicho, kuofa hicho kitu.
Kukusaidia, yeah, kufund, yeah.
Kwa mfano huyo mtoto wa Joh Makini, Joe asingekuwa Joe alivyo leo, angeweza kufanya hizo kosti ambazo za kumpeleka mtu nje?
Singeweza. Singeweza. Singeweza.
Zisingeshindikana, hata 400,000 ingemshinda. Tunachozungumza ni kwamba walio wengi, sio wote, walio wengi ni wanakuwa na vipaji lakini wanatoka kwenye familia duni zisizokuwa na uwezo.
Wengi. Yeah, kabisa.
Ndio maana mpira unanasibishwa kama mchezo wa watu maskini, kwa sababu watu maskini, chukulia hapa Tanzania sasa hivi tu kumekuwa na maendeleo jamani. Mida ya nyuma huko, mzazi tu ukienda wewe kuposa ni mchezaji mpira, binti yake anakataa, anaona mchezaji mpira hana kitu, mchezaji mpira muhuni.
Wauni.
Sawa, ni leo hivi ndio unaweza ukaenda ukasema wewe ni Mbwana Samatta, wewe ni Msuva, wewe sijui ni Faisal Salum,
Thamani.
Au Novatus Dismas.
ndio ukaaminika kwamba huyu anaweza kuwa na pesa, huyu sio muhuni. Sisi ametukuta wengine.
Yeah.
Sawa, wakati tunajaribu kuposa, ana nini yule mchezaji mpira maskini hana lolote. Hayo sisi wengine yametukuta kwa sababu tumetoka huko, na watu wote waliokuwa familia zao zinajiweza, watu wengi waliacha kucheza mpira kwa sababu ya maelekezo ya familia.
No.
Nenda kasome, fanya hiki, fanya hiki. Ni wachache mno walio manage kusoma na kucheza kwa wakati huo huo. Wengi waliacha baadaye. Babako sasa ni ana uwezo, wazazi wako wana uwezo, wanafanya kazi serikalini huko, wana mabiashara, wanakulinda kwamba wanakupa ile guidance, huku ni huku ni huku ni huku.
Yeah. Yeah.
Mambo ya mpira tena we unafika hatua unaachana nayo, unakuwa ni kisomo, unaenda you become an engineer, so unafanya kazi wapi? Si mambo ya mpira kuja kusimulia watu, mimi nilivyo nisingeacha. Muda ulisha kwenda. Ndio tunachokisema hicho.
Kabisa.
Jambo moja ambalo mimi natamani kwa shauri Yanga, na Ningependa kuamini wameshalifanyia utafiti, lakini mimi nawakumbusha tu.
Mwisho kabisa. No.
Hii nchi tumewahi kushuhudia project za namna hii nyingi tu, ama za good number, hizi za soccer schools.
Ndio.
Kuna wakati mwaka 2015 wakati mzee Magori huyu aliyeko Simba sasa hivi, yes, bado akiwa yuko NSSF pale,
Chrisantus.
Yeah.
waliwahi kuingia makubaliano NSSF na klabu ya Real Madrid kuja na project kama hii. Sawa. 2015 ilikuwepo.
Alafu imekufa
Ilizinduliwa pale Karume pale. Acha mchezo hiyo.
Sawa. Juventus washawahi kuja na project kama hii hapa hapa. Sawa. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri wangekwenda kufanya research kwenye hizi project wakaona zilikwama wapi. Kwa mfano hii issue ya NSSF, si hili jambo ninalolisema halijawa verified. Lakini linasemwa na watu kwamba kuna watu ambao walikuwa ni watoto wa viongozi ndio walikuwa wanapelekwa kwenye ule mradi. Matokeo yake hajawahi kupatikana mchezaji hata huyu.
Mmoja.
Umeelewa? Kwa hiyo wangefanya utafiti kwenye projects kama hizi wakaona
Sasa kamanda.
Wazo zuri, wazo zuri.
ili.
Rich.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.